Best shows ever.
Woza, woza kama woza tu wangu hapa ni ya Jane, siku nyingine ya furaha, siku nyingine tena ya furaha kabisa, maana Mwenyezi Mungu ametujalia tu buheri wa afya bana. Mimi hapa bana napumua, niko na furaha iliyozidi kifani. Tuwaombee wale wenzetu, madada, mandugu, masista, manisi na vitukuu na vijukuu vyote, kama wako hospitali tuwaombee uponyaji wa haraka. Pia tuwaombee wale unborn, wale ambao hawajazaliwa wanaitwaje kwa kizungu? Unborn, eh? Or upcoming babies. Tuwaombee upcoming babies pia wapate kufanya nini, kugrow haraka haraka, miezi 9 zifike haraka, wale wenye wako na ujauzito wapate kuzaa mapema. Najua nimeongea mingi nisiwapo, ila nawaambia aje, kama kawa kama dawa siku zote ukifika hapa, kitu cha kwanza fanya nini? Kitu cha kwanza make sure umetuma kale ka emoji na utumie ile comment safi kabisa, maana unajua nakupenda sana tena zaidi. So guys, leo niko na chai moto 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 kuliko pasi. So stay tuned, usitoke hapa bana, make sure fanya nini? Make sure ume stay tuned na uko na chai yako ile moto kabisa, japokuwa nimewambia vikombe ndio kidogo, tafuta vikombe za kupoesha. So guys, tukiingia kwa update ya leo ambayo ni chai nyingine hot kabisa, make sure fanya nini? Make sure subscribe hapo, unasahau ku turn on notification bell. Hey guys, hey, kumewaka bana, mzito. Guys, so mambo imechemka venye niliwaambia tu hapa, huyu msee alikuwa na huruma lakini wamemfikisha point hapa hapo huruma inafanya nini? Imetoka. Imefikisha point mpaka yeye amesema sasa at least hizo aweke roho ya ubinadamu kando, afanye kitu ambacho anafanya nini, anataka vitu zake zirudi. Na pia mimi mnajua venye niliibiwa, cause this boy by the way aliibiwa vitu mpaka saizi anaishi kwa nyumba ambayo haina vitu, iko vacant hivyo bana. So unaona pa pia huruma lazima pia ikuwe, yani hawezi kuwa na ile huruma mpaka ile hasira ipande. So Sally alijifanya mjanja, akajifanya mnini mnini, na yeye amekuwa akijaribu kumweka chini, ajaribu kufanya hii, akijaribu kumweka chini, ajaribu kufanya hii. Na kitu gani imekuwa kutravel na nini na nini ndio imekuwa inampatia hiyo nguvu. Hata kama alikuwa na pembe, alikuwa na travel, maana alikuwa na miguu zake mbili kamili, lakini tuseme chairman ama Miss Obinna amesema kuwa ukitaka kufanya ni kumaliza mti unafanya nini? Unakata mizizi. So breaking news ama chai ama hot tea ni Sally ana miguu za ng'ombe. Umesikia kweli? Breaking news ama update ya leo yenye imefanya nimesimama hapa hivi ni kuambia kuwa aliyejifanya bingwa kabisa ambaye anaitwa Sally kameeshwa miguu za ng'ombe. Kwa taarifa kamili ama kwa chai kamili, chai iliyo hot kabisa, mnajua pale ambapo tunapatana pale kwa Levyne TV, hapo ndio utapata mambo ambayo iko hot kabisa, ambayo imechemka kuliko pasi. Lakini update ambayo nimekuletea leo ni kuwa Sally kameeshwa miguu za ng'ombe na Levyne. Sister yake ndio akuja akaletea report, lakini hata kama mimi nilikuwa najua baadaye, sister yake amekuja kwa interview akilia sana tena zaidi, maana ametafuta Levyne akilia sana tena zaidi. So guys, mimi sina mengi ila mnajua pia tunapatana pale kwa Levyne TV. Fuatania ni kupata full update kabisa. Kwa wenye mnanipenda na wapenda, kwa wenye mnanichukia na wapenda zaidi, na siku zote Mungu awabariki na wazidishie upendo. So usitoke kama huja subscribe na huja turn on notification bell. So guys, mnajua ni aje? Always nikimaliza mimi siku zote usemaje? Usema peace. Always.